Hebu inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu, toa sauti yenye nguvu, sema Roho Mtakatifu, nahitaji neema yako leo, saidia maisha yangu, saidia hatua zangu, saidia kazi ya mikono yangu, nipe nguvu ya kusimama, nipe nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu. Siku ya leo, Roho Mtakatifu, naomba useme na mimi kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Hebu kaa. Praise and worship, ukae pia. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Msalimie kwa niaba yangu. Umemsalimia. Amen. Yako mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye, na kumbuka ya kwamba leo ni tarehe ngapi? Leo ni 23. Tuna siku chache ambazo zimebaki kwa ajili ya harusi. Kumbuka tuna harusi hapa tarehe 5, na harusi ni ya Mwalimu Flora ambaye atakuwa akibariki ndoa yake hapa. Ukiona mtu anafika kwenye neema kubariki ndoa, unatakiwa ushangilie pamoja na yeye. Piga Yesu makofi kwa ajili hiyo. Sema tena amen. Kwa sababu hiyo, Mwalimu Flora, naomba usimame hapo ulipo mwalimu. Mwalimu Flora, naomba usimame. Ongeza makofi kwa ajili yake. Mwalimu, sipite mbele tu tukuone vizuri. Pita mbele tukuone, unaanza kumeremeta. Jamani, anameremeta huyo. Mbona kama hauko tayari kuungana na? Hebu pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Sinaona anavyopendeza vizuri. Haleluya. Mwalimu Flora, tarehe 5 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Jumamosi, atakuwa akivaa shela hapa. Watu wote ambao mmeandaa, mmepewa kadi, jitahidi sana utoe kadi hiyo, mchango wako. Siku ya Jumamosi tukusanyike wote hapa kwa wingi kwa ajili ya kuona namna ambavyo ndoa hiyo inafungwa. Na siku hiyo utakapohudhuria ndoa hiyo, ile baraka ya ndoa itakuwa na kwako pia, nawe utafunga mwaka huu kwa jina la Yesu. Sisi tunakuombea baraka na tunakuombea ushindi. Tunaomba amani ya Kristo iwe kwako. Mungu akusaidie mwanangu, ukamilishe hatua hii kubwa. Tuko pamoja na wewe. Barikiwa, nenda ukae. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Tarehe 5 hapa tuna sherehe ya ndoa. Inaomba tuungane pamoja, tusimame pamoja kwa ajili hiyo, tuhudhurie mapema Jumamosi. Amen. Nisikilize kwa makini sana. Siku ile ya Alhamisi nimefundisha kwa habari ya laana. Nilifundisha kwa habari ya laana, namna ambavyo laana ya ukoo ama laana ya mizimu inavyotesa maisha ya watu wengi. Na tukaangalia aina tano ya laana. Aina tano ya laana. Mtu akiwa kwenye laana anakuwa kwenye kifungo kibaya sana. Tukaangalia aina tano ya laana. Na katika aina tano za laana tuliangalia siku ya Alhamisi, tuliangalia aina ya kwanza ya laana ni laana ya mtu binafsi. Laana ya mtu binafsi. Mtu mwenyewe binafsi anaweza akasababisha yeye mwenyewe akaingia kwenye laana. Na laana ya pili, nataka nigusie kidogo laana ya pili, alafu tutaomba maombi Ya kutoka kwenye hiyo laana. Unajua, ukiongelea laana, somo ambalo tunalo, somo langu mimi ni dalili za watu ama dalili za mtu ambaye ameathirika na laana za miungu au amefungwa na laana ya miungu. Dalili za watu ama dalili za mtu ambaye yupo kwenye kifungo cha laana ya mizimu. Ni heri uwe umefungwa vifungo vingine, usiwe kwenye tatizo la kifungo cha laana. Kifungo cha laana ni kibaya sana kuliko unavyofikiria. Mtu akiwa kwenye shida ya laana, maisha yake huwa yanaharibika, maisha huwa yananyauka. Ina maana ni mtu ambaye atembei na baraka za kimungu. Maana laana, kinyume cha laana kinyume cha baraka ni laana. Ina maana kama uko kwenye laana, baraka hazipo, na kama baraka haipo, ina maana mafanikio ya kimungu kwako inakuwa haipo. Mafanikio ya upenyo juu ya maisha yako inakuwa haipo. Laana inafanya kila hata ambacho kwa umekipata kinaondoka. Maana laana ikiingia huwa inaondoa hata vile vitu ambavyo mwanadamu alikuwa amevipata. Sasa lazima ufahamu kwamba ni njia zipi ambazo zinakuingiza kwenye laana. Inakuwaje mpaka uingie kwenye laana? Tambua ya kwamba tuliangalia njia ya kwanza, utafata mahubiri haya kwenye YouTube, utaona njia ya kwanza namna ambavyo watu wanaingia kwenye laana. Hebu tuangalie laana namba 2, laana ya ukoo. Andika laana ya ukoo. Dakika chache. Laana ya ukoo. Laana ya ukoo. Laana ya ukoo ni laana ambayo inawafunga wana wa ukoo, watu ambao wako kwenye ukoo wa aina fulani. Kama ule ukoo upo kwenye kifungo cha laana, inawafunga wote waliopo ndani ya ukoo ule. Haijalishi ni wasomi, haijalishi ni watu wanaitafuta, lakini ile laana ya ukoo inawatafuna. Ile laana ya ukoo inaharibu hatua za maisha yao. Ile laana ya ukoo inamfanya mtu asiweze kuendelea. Na ndio maana kuna vitu vingine usilalamike sana. Angalia aina ya ukoo ulikotokea. Ukoo wako ni ukoo wa aina gani? Angalia ukoo wako ni ukoo wa nini? Ni ukoo wa aina gani? Maana kuna vifungo vingine vya matatizo ya laana tunayotembelea, chanzo chake ni ukoo. Chanzo chake tunatoka ndani ya ukoo. Shida ni ndani ya ukoo. Laana ni ndani ya ukoo. Na ukoo ukiwa kwenye kifungo, ukoo ukiwa kwenye laana, wana ukoo wote wale, hata kama ni wasomi, hata kama ni wadada wazuri ama wakaka wazuri, wanaanza kutembelea vifungo vya laana ya ukoo. Nini chanzo cha laana ya ukoo? Nini chanzo cha laana ya ukoo? Chanzo cha laana ya ukoo ni zile zambi ambazo mababu zetu walizozifanya kwa kutambikia miungu au kwa kuabudu miungu. Hiyo ni sababu kubwa ya ukoo kuingia kwenye laana. Unajua, mtu mmoja anaweza akasababisha baraka ndani ya watu na mtu mmoja anaweza akasababisha laana ndani ya maisha ya watu. Kuna vitu leo hii tunavipitia hata vituhusu sisi, hatukushiriki, hatukutenda, lakini yale mambo ambayo wazazi waliyafanya imekuwa ni kifungo cha laana ya maisha yetu. Ukifungua kitabu kile cha Maombolezo, hebu fungua kitabu kile cha Maombolezo nisome hapa ile sura ya 5. Maombolezo ile sura ya 5. Biblia imeandikwa Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi, baba zetu walikosea, leo hii hawapo, wameisha kufa, lakini yale maovu yao tumeyabeba, yale mabaya yao yapo kwetu sisi. Kwa hiyo inawezekana tunaweza kutembelea maovu ya wazazi wetu, tunaweza kutembelea mabaya ambao wazazi waliofanya. Na hakuna kitu kibaya sana kwenye maisha ya mtu akiwa anateseka kwenye maovu ya wazazi wake, akiwa anaharibikiwa kwenye ile shida ambayo baba yake alitenda, ile tatizo ambayo wazazi walitenda. Kushindwa kwake leo hii si kwa sababu yeye hajasoma, ni kwa sababu ya maovu ya wazazi wake. Hebu inua mikono yako miwili hapo ulipo, sema kwa damu ya Yesu. Nataka tu nikuoneshe kwamba kumbe inawezekana uovu wa wazazi, dhambi za wazazi zimeharibu maisha yetu, tusiendelee, tusifanyikiwe. Kuna misingi nataka nikuweke vizuri na utanielewa sana ndani ya wiki, ili uanze kuona kwamba kuna vitu vingine tunaviishi si kwa ajili yetu sisi, ni maovu ya wazazi wetu, dhambi za wazazi wetu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mikono yako uinue vizuri. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Zile dhambi za wazazi walizotenda,
Zile dhambi za wazazi walizotenda zikageuka kuwa laana kwangu, na kufunga maisha yangu yasiendelee,
zikageuka kuwa laana kwangu, na kufunga maisha yangu yasiendelee, na kufunga hatua zangu zisiendelee.
na kufunga hatua zangu zisiendelee.
Leo hii ninatubia uovu wa wazazi wangu, ninatubia uovu wa wazazi wangu kwa damu ya Yesu.
Leo hii natumia uovu wa wazazi wangu, natumia uovu wa wazazi wangu kwa damu ya Yesu.
Yale maovu ya wazazi ambayo yananifunga nisizae, yananifunga nisiendelee, yananifunga nisibarikiwe, ninatubia uovu wao leo na ninatoka kwenye kifungo kile cha wazazi wangu waliotenda, leo hii amenifunga kwa jina la Yesu.
Yale maovu ya wazazi yananifunga nisizae, yananifunga nisiendelee, yanafunga nisibarikiwe. Natumia uovu wao leo, natoka kwenye kifungo hicho cha wazazi wangu waliotenda, leo hii imenifunga kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nisikilize kwa dakika chache na kuwekea msingi tu. Biblia inakwambia baba zetu walitenda dhambi, leo hawapo. Sisi tumeyachukua maovu yao, tumeyabeba maovu yao ndani ya kichwa chetu. Tumebeba zile dhambi za wazazi walizozitenda, walizofanya, imekuwa ni tatizo ya laana juu ya maisha yetu. Tunatembelea maisha ambayo sio ya kwetu leo hii. Tunaishi kwenye hali ambayo siyo yetu. Shida kubwa ni uovu wa wazazi waliotenda. Baba yako, mzazi wako wewe alitenda nini? Baba yako alifanya dhambi gani? Shida kubwa ni namna ambavyo walitambikia miungu, ni namna ambavyo, kumbuka, kupitia mtu huyu mmoja tu ambaye ni Adamu, tatizo limeingia duniani, mauti imeingia duniani. Adamu ni mwanadamu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba kwa ajili ya wanadamu wote waweze kubarikiwa. Hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya Adamu kuumbwa. Baraka ambazo Mungu alitaka aziache kwa mwanadamu, aliumba mwanadamu mmoja ambaye ni Adamu. Na kanuni ya Mungu alitaka wanadamu wote waishi maisha bila kifo, tuwe na uzima kisha tuwe nao tena, tusiwe na kifo, tusiwe kwenye magumu, tusione shida. Kwa hiyo mwanadamu mmoja ambaye alibarikiwa na Mungu halikuwa ni sababu ya wote tuwe kwenye uzima. Na mwanadamu huyo huyo mmoja aliyekosea, yale makosa na ile laana ambayo Adamu alipewa imegeuka kuwa kwetu wote. Leo hii tunakula kwa jasho. Leo hii makosa ambayo aliyatenda Eva na laana ambayo Eva alilaaniwa, leo hii wanawake wanazaa kwa uchungu. Leo hii miiba na michongoma inatuotea, magumu ya kila wakati tunayaona. Leo hii tunakufa leo hii kwa sababu ya laana ya mtu mmoja tu ambaye amelaaniwa, ikawa ni sababu ya dunia nzima. Ona kwamba kumbe inawezekana Kosa ya mtu mmoja tu ambaye ni baba yako aliyetenda imekuwa ni sababu ya ukoo mzima inatembelea tatizo moja, vifungo ambavyo visivyoisha. Na ndio maana ukiingia kwenye ukoo, ukaoa kwenye ukoo, ama ukazaa ama ukaolewa kwenye ukoo ambako kuna kifungo cha laana, ina maana huwa inashuka na kutembea kusababisha matatizo hadi kwenye kizazi. Makosa ya wazazi imeleta shida mpaka leo. Ili hatua iendelee ni kujua namna ya kutoka kwenye ule uovu, zile dhambi ambazo wazazi walizotenda ambazo zimekuwa maisha yetu kuwa magumu mpaka leo. Unaweza kawa ni mkaka mzuri, dada mzuri, una sifa nzuri, lakini kwa sababu tu ya tatizo la mzazi wako, kuna maisha ambayo unayaishi leo ya kulia na kuhangaika, ni kwa sababu ya uovu ambao mzazi aliyotenda. Na ndio maana tunahitaji kuanza kupokea deliverance, upenyo. Tunataka tuanzie wapi? Tunaanza kwenye chimbuko la wazazi. Ukitaka upenyo wa hali ya maisha yako, unaanza kwa baba yako. Baba yako na babu yako walitenda nini? Angalia nyumbani kwenu kulikuwa kuna miungu ya aina gani? Walitambikia nini? Tatizo la wazazi, yale maovu yamebaki kwetu. Angalia, huu ni baba alitenda. Biblia inakwambia baba zetu walitenda dhambi, hawako, na sisi tumeyachukua. Ina maana ile mizigo ya baba zetu ipo kwetu. Kama yeye asingelioa, yale mabaya yanatupata sisi, magonjwa ambayo angepata yeye, magumu ambayo ingempata yeye, kwa sababu yeye hayupo, yametubakiza sisi. Tunakutembelea ile shida, tunaenda na ile hali, vile vifungo vinaishi kwetu, ambavyo wewe mwenyewe si uchawi, si uganga, ni tatizo ambalo limo ndani ya damu, ni shida ambayo iko ndani ya damu ya ukoo. Kwa sababu gani? Ya jinsi baba walivyoenda, wazazi walivyotenda. Tunapambana, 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 lakini bado ardhi inakataa tusiingie kwenye baraka. Nini shida ya mababa zetu? Leo hawako, lakini yale waliyatenda yamebaki kuwa kwetu kwenye vichwa vyetu. Unafungwa maisha kutokuzaa, kutokuolewa, kutokufanyikiwa, kutokuendelea. Unajiuliza sababu ni nini? Mbona elimu unayo, bidii unayo, kila kitu unapambana, shida ni nini? Uovu, dhambi za wazazi. Hawapo leo, yale mabaya, uovu ipo kwetu leo. Kutokufanyikiwa imetupata leo, ambao wao waliishi maisha yale na wakatenda tofauti. Leo hii tunatembelea maisha. Watoto, watu mnanisikiliza leo hii, anza kuangalia kwamba kumbe ninatakiwa nivunje laana ya ukoo, natakiwa nitoke kwenye ile laana ya ukoo, natakiwa nishindane ili niwe huru, nitoke kwenye ile shida ya laana ya ukoo. Anza kuangalia hichi kitu, anza kuangalia ile hali, na utaona ni kweli hichi kinachofundishwa inawezekana, maana ushatafuta solution, kwa nini siendelee? Chanzo ni hichi hapa. Hebu inua mikono yako juu, fumba macho, inua mikono juu. Kabla sijakupa dalili, nataka ili uhisi kwanza kuona kwamba si dhambi yako ndio inakuua wewe, si mabaya yako ndio inakufanya maisha yaharibike. Kuna mambo ambayo walitenda wazazi, baba yetu walitenda dhambi na leo hawapo. Wazazi wetu walitenda mabaya, leo hawapo. Yale mabaya yao yanatufanya unapata changamoto ya ndoa sana leo, unapata changamoto ya kuishi maisha mazuri, unapata changamoto ya kufaulisha maisha yako. Hawapo leo, hawapo. Ijapokuwa hawapo, yale waliyatenda yanabaki kutusumbua leo. Yale walioyatenda yanabaki kuwa shida kwetu. Sema, Roho Mtakatifu, najua nimeumbwa kwa kusudi, nimezaliwa kwa kusudi, na lile kusudi ambalo nimezaliwa, naomba nilitimize.
Roho Mtakatifu, najua nimeumbwa kwa kusudi, nimezaliwa kwa kusudi, na lile kusudi nilozaliwa naomba nitimize.
Usiangalie uovu wa wazazi wangu waliotenda, usiangalie mabaya ya wazazi wangu ambayo inafunga ajira yangu leo, inafunga hatua za maisha yangu, siwezi kubarikiwa, Siwezi kufanyikiwa.
Usiangalie uovu wazazi wangu waliotenda, usiangalie mabaya wazazi wangu ambayo inafunga ajira yangu, inafunga hatua za maisha yangu, siwezi kubarikiwa, Siwezi kufanikiwa.
Kila ninachojitahidi kufanya, mambo yanakataa.
Kila najitahidi kufanya, mambo yanakataa.
Siku hii ya leo, naomba rehema yako iwe juu yangu.
Siku hii ya leo, naomba rehema yako iwe juu yangu.
Siku hii ya leo, naomba msamaha wako uwe juu yangu.
Siku hii ya leo, naomba msamaha wako uwe juu yangu.
Inua mikono kabisa kwa kumaanisha. Niko nakupa introduction uone kwamba kuna vitu vinatutesa si vya kwetu. Tumezaliwa na sifa nzuri, tumezaliwa tuna nyota nzuri. Kwa hali ya kawaida nikikuangalia wewe ni you are very beautiful, mdada mzuri, mkaka mzuri, wewe ni mzuri, uko sawa. Kumbe kinachokutafuna ni uovu wa baba yako. Baba alitambikia sana, baba alienda kwa waganga sana, alitenda maovu sana. Ipo kwetu leo hii. Dhambi za ukoo zinatukatalia tusimiliki vitu vikubwa. Mashindano tunayoshindana nayo, asilimia ya mashindano hayo ni mashindano ya asili ya ukoo, ni mashindano ya ndani. Ndio maana kuna watu huwezi kuwaongoza, kuna mtu huwezi kumsaidia, tizo la ndani linamsumbua. Ule uovu wa ukoo wao unamkataa, unamfungua, unamsumbua. Ndio maana kuna watu wanataka ambatana nao, yale maovu ya ukoo na wewe yakakupata. Sema, Roho Mtakatifu, mchana huu wa leo nifanye kiumbe kipya, Ninatubia maovu yao, natubia maovu yao, yale makosa walizozitenda wazazi wangu, ikawa laana kwangu, mabaya waliyetenda wazazi wangu, ikawa ni kifungo kwangu, siwezi kwenda zaidi, siwezi kubarikiwa zaidi, ninatoka kwenye laana ya ukoo, ninatoka kwenye dhambi za baba yangu.
Roho Mtakatifu, mchana wa leo nifanye kiumbe kipya. Natubia maovu yao, natubia maovu yao, makosa waliotenda wazazi wangu, ikawa laana kwangu, mabaya waliotenda wazazi wangu, imekuwa kifungo kwangu, siwezi kwenda zaidi, siwezi kubarikiwa zaidi, natoka kwenye laana ya ukoo, natoka kwenye dhambi ya baba yangu.
Mtu mmoja aliyekosea, leo hii yale makosa yamenikamata na mimi, yamenifunga na mimi, yanakataa nisimiliki duka kubwa, nisimiliki ndoa, nisimiliki baraka.
Mtu mmoja aliyekosea, leo hii makosa yamenikamata na mimi, yamenifunga na mimi, yanakataa nisimiliki baraka, nisimiliki mafanikio, nisimiliki baraka.
Mchana huu wa leo, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, ninatoka leo kwenye ile laana ya ukoo, ninatoka leo kwenye ile laana ya ukoo, ule uovu wa baba, dhambi ya baba aliyotenda, siku ya leo ninatoka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, natoka leo laana ya ukoo, natoka leo laana ya ukoo, uovu wa baba, dhambi ya baba aliyotenda, siku ya leo ninatoka kwa jina la Yesu.
Fumba tu macho, inua mikono, tafakari, jaribu kuangalia auone kwamba ni kweli unajitahidi sana kuwa salama, unajitahidi sana. Wengine ukoo wao waliua watu, ni wachawi, ukoo wa kichawi, ukoo ambao ni wa hatari wa uganga, ukoo ile miungu, zile zambi za ukoo zimefunga, zinakataa. Angalia, kuna vitu hautapenya mpaka utoke kwenye ile laana ya ukoo. Kuna vitu hautaendelea kabisa mpaka utoke kwenye ile laana ya ukoo. Kuna vitu hautaviona mpaka ushinde laana ya ukoo. Na ndio inakamata maisha yetu leo, ndio inakamata maisha yetu, inafunga maisha ya watu wengi. Ni hii laana ya ukoo. Ukoo, hakuna asiyekosa ukoo. Angalia kwamba magumu ya maisha yako ni ukoo wako ukoje. Tewe unavyoishi ukoo ulikotoka, baba zetu walitenda dhambi na hawako, nasi tumeyachukua maovu yao, zile laana zao, shida ya maisha yao kuwa magumu, na leo tunayapitia. Hauwezi ukaenda kinyume na vitu ambavyo viko ndani ya damu yako. Damu huwa ina nguvu kuliko, damu huwa ina uwezo kuliko. Angalia hii dalili, angalia hii hali. Damu hii ndio inashindana na hatua zetu.
Haya ndio yanashindana maisha yetu kuendelea. Ukoo nao wako walitenda dhambi wazazi wetu, wametenda uovu, hawapo. Yale mabaya, ile laana, ile shida, ile hali ya kutokufanyikiwa kwao, na sisi imekuja kwetu. Kuna magonjwa ambayo ni ndani ya ukoo, si magonjwa mengine utayakuta ndani ya ukoo. Manderebo shakaparabo shetekanderebosha porina mamandarabo shapa rina mashakapa rene mashapapa. Sema natubia, ninatubu uovu wa wahenga, ninatubu yale mabaya yasinikamate mimi na nyumba yangu, yasinikamate mimi na uzao wangu, ile uovu wa ukoo, laana ya ukoo, mabaya ya ukoo isinikamate mimi na familia yangu, mimi na uzao wa tumbo langu, isinikamate mimi na uzao wa tumbo langu.
Natubu, natubu uovu wa wahenga, natubu mabaya yao yasinikamate mimi na nyumba yangu, yasinikamate mimi na uzao wangu. Ile uovu wa ukoo, laana ya ukoo, mabaya ya ukoo isinikamate mimi na familia yangu, mimi na uzao wa tumbo langu, isinikamate mimi na uzao wa tumbo langu.
Ninajitoa leo, natoka leo.
Najitoa leo, natoka leo.
Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame.
Shakarabas.
Kusimama, inua mikono yako. Rabo ini mandarabo shapa po, inua mikono yako juu, alafu be serious. Manirabo shaka, fumba macho yako, inua mikono juu. Unapoinua mikono yako juu, ili andiko litafakari, alafu angalia ukoo wenu ni ukoo gani, ukoo wenu umebeba nini. Nikianza kutaja hizi dalili za watu ambao wako chini ya laana ya ukoo, angalia ukoo wenu, angalia hali ya ukoo wenu. Hautaweza kumiliki nyumba nzuri, hautaweza kuwa na maisha ya aina fulani. Tatizo si wewe, tatizo ni ile uovu wa wazazi ndani ya ukoo, ndani ya ukoo. Inua mikono yako miwili, fumba macho, inua mikono juu sana. Pori na mandakarabo shata, pori na manererebo shapa, pori na mashapa. Ule uovu wa wazazi wangu inaikataa ndoa isisimame imara, inayekataa maisha yangu yasiende, inayekataa nisipate kumiliki yale ya baraka. Oritapa. Napokuwa nikisema hivi ndani ya moyo wako, huo unamsihi Mungu kutoka moyoni mwako, ukimwambia Baba, ninakuomba leo kupitia haya mafundisho nataka nione mabadiliko. Kupitia mafundisho nataka nione mabadiliko. Unamwambia Bwana, unamwambia Bwana, nataka nitoke kwenye laana, laana ya ukoo wangu, maovu, dhambi walizotenda baba zetu. Angalia leo wameshakufa, leo hawapo, hawapo leo hii, lakini yale mabaya yanatukamata leo, lakini ile hali inatukatalia. Yesu nisaidie. Fungua moyo, mwambie Yesu nakuita leo. Pori na mayeke shakapa pora bo shetera mama pori na mayetera bo shikapapa pora posha pa. Usitembelee laana ya ukoo, usitembelee uovu wa ukoo wenu, usitembelee yale magumu ya ukoo. Umezaliwa wewe kama wewe, umezaliwa kama wewe, na utakufa wewe peke yako. Mabaya ya baba yako, ile laana ya baba yako isiwe juu ya maisha yako. Usikubali utembee nao. Nani anayenielewa hapa? Oh, itaporabo shetekemerebo. Ndani yako una nyota kubwa, ndani yako una nyota ya utajiri, ndani yako una uwezo mzuri, ndani yako una mataifa, ndani yako una baraka, ndani yako wewe si mtu wa kushindwa, ndani yako wewe si tasa, ndani yako wewe si mtu mwenye kushindwa kuendelea. Ndani yako kuna vitu vizuri, lakini uovu wa wazazi wetu unakataa tusiendelee, mabaya ya wazazi wetu inakataa tusipenye, ila uovu wa wazazi inakataa.
Shapa. Pondorobo shapa. Kwa hali halisi nikikuangalia wewe unafaa kuwa mwalimu, unafaa kuwa mtu mkubwa, unafaa kuwa mtu mwenye heshima, lakini miungu ya ukoo inakataa yote hayo. Ile dhambi ya wazazi inakataa. Leo hii lazima utoke kwenye ile laana, ufikie viwango vyako kwa damu ya Yesu. Wawa wako walitenda wao, leo hii hawapo. Waliua, walitambikia, waliroga, walitenda maovu. Leo wapo watoto tunahangaika, leo wapo watoto tunashindwa kuendelea, leo wapo. Sema nakataa uovu wao, natoka leo kwenye uovu wao, natoka leo kwenye ile laana yao, natoka leo. Nani anayefungua moyo? Naomba maombi haya. Rena manderebo shakapa. Porini manderebo. Porina manderebo. Shetekerebo. Porina mashata papa. Porina mashata papa. Ina mikono juu. Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Sema kwa damu ya Yesu ninajisafisha, ninajitakasa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu najisafisha, najitakasa. Kwa damu ya Yesu najitakasa.
Ninajitakasa, ninavua lile vazi la maovu ya ukoo, ninavua lile vazi la laana ya ukoo, ninavua lile vazi la tabia asili ya ukoo, ninavua lile vazi la laana ya ukoo, ninavua lile vazi la asili ya ukoo, ninalivua leo.
Navua hiyo vazi maovu ya ukoo, navua hiyo vazi laana ya ukoo, navua hiyo vazi tabia asili ya ukoo, navua hiyo vazi laana ya ukoo, navua hiyo vazi asili ya ukoo, nalivua leo.
Fungua moyo leo, utasaidika, utasaidika, utaenda,
Shandiri
utapenya
ikapapa.
mpaka nije nimalize maombi haya. Haijalishi shetani anainuka kwa vita vya aina gani, lakini lazima aliyekusudiwa anatoka kwenye hiyo shida.
Hallelujah.
Aliyekusudiwa lazima atatoka, lazima atatoka, na hautatembelea laana ya ukoo wako tena, hautatembelea laana.
Amen. Amen. Amen.